Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Masjid Songea TV, tunakutana tena katika kipindi cha darsa ambalo linakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Katika darasa hili tunakuwa naye Sheikh Nuhu bin Uthman Buburuba, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Na lengo la darasa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao zifanye kama Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza. Bila kuchelewesha muda, karibishe shekhe ili.
Arkanul haji khamsatun, nguzo za hija ni tano. Al-ihramu, kwanza kuhirimia. Walwuqufu, na pale kuna kusimama pale bi Arafa, Arafa kuhudhuria pale, kuwepo, maelezo yake yataelezwa. Watawafu, na kuizunguka ile Kaaba ni katika nguzo ya hija. Wasayu baina Safa wal Marwa, kule kusai kwenda Safa na Marwa ni nguzo, kutaelezwa vile vile. Walhalqu, na kunyoa. Wa arkanul umrati, na nguzo za umra arbaatu, nne. Wa hiya alihramu, kuhirimia, watawafu, na tawafu, unaona hiyo, wasayu, na kusai, na walhalqu, na kunyoa, zile zile za hija, lakini hamna tawafu, hakuna yani hudhur bi Arafa, wuqufu bi Arafa hamna. Kwa hiyo leo wewe hata ukienda kule utafanya hizi tu, utahirimia umra, utatufu, utasai na unanyoa. Leo imekwisha. Kule Arafa wendi, lakini mavazi kama kawaida vile vile. Kwa nini wewe hamna hii? Kwa sababu hija ile Arafa ina siku yake maalum. Fi bayani al-ihrami, al-ihramu niyatun al-haji au al-umra au huma. Kuhirimia ni kutiania. Tumesema pale ihramu na miqati ni kutiania ya hija au umra au huma au zote mbili. Unaweza ukatiania nawaitu al-umrata wa haramtu bihi, nawaitu al-hajj wa haramtu bihi, lakini nawaitu al-hajj wal umra wa haramtu bihima. Unaweza kutia zote kwa mpigo. Akisema mbili hizo, yani aqidu al-ihramu mutlaqan, itafungamana ihramu kwa hali yoyote ile. Thumma yansarifuhu lima shaa, kisha alafu atatumia kile atakacho. Ukisema nawaitu al-haja wal umra, alafu ukafanya za umra ya hija peke yake, sawa. Nawaitu al-haja wal umra, ukafanya umra peke yake, sawa. Wa yustahabu talaffudhu, ni suna kutamka biniyati, ile nia kuitamka talafudhu. Fayaqulu, aseme nawaitu al-hajja awil umrata wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Aseme hivyo hivyo, sio anafika tu kibubusa tu, labbaika allahumma labbaika, labbaika allahumma labbaik, la sharika laka labbaika, kasema kimoyo moyo.
Nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Kwa sababu gani? Mtume sallama alisikika anatamka maneno kama hivi. Hawapo eh? Kwa hiyo sasa hata swala usalli fardha al-ishai lillahi ta'ala, Allahu akbar, unatamka kwa vipi? Mbona Mtume katamka kwenye hija, swala, saumu ya Ramadhani, si gredi zote moja hizo. Nataka uambiwe tena kwenye swala unakwenda usema kibubu tu Allahu akbar. Hamna. Usalli fardha al-ishai lillahi ta'ala, Allahu akbar. Salli fardha al-maghribi. Wa in hajja, kama kihiji au itamara au alifanya umra, an ghairihi, kumfanyia mwingine. Umetumwa bana, kanihijie huko bana, gharama hizi kila kitu, mimi sina uwezo, kama tulivyosema jana hapo. Qala, atasema nawaitul hajja au umra am fulani, anamtaja kabisa huyo mtu mwenyewe aliyomtuma. Wa ahramtu bihi, nawaitul hajja wal umra an Suleiman Nasoro wa haramtu bihi lillahi ta'ala. Labbaika allahumma labbaika la sharika laka labbaika. Wa yustahabu talbiyatu, ni suna kuleta talbia. Waliikitharu minha ma'a niyyati, pamoja na nia. Waliikitharu minha, na kukithirisha labbaika, talbia ile labbaika allahumma laka labbaika la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata wal mulku lak la sharika la labbaik. Wa raf'u sauti biha lirrajuli, na kuinua sauti kwa maneno haya kwa wanamume, sauti zogo liwe zogo. Sasa ukundi lote lile kila mmoja labbaika labbaika, ni zogo kabisa, unainua sauti. Kwa hiyo ukifika kwenye hija ukitazama utazama kama upuzi fulani vile. Ni ibada hiyo, Mungu ndo kaamuru hivyo. Ani Sa'ib ibn Khallad al-Ansari radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu qala atani Jibril, Mtume anasema amenijia Jibril alayhi salam, fa amarni an amara sahabi, ameniamurisha mimi kuamurisha masahaba wangu wa mamai, na aliyo pamoja nami, an yarfa'u aswatahum bil hilali, kuinua sauti zao kwa hii labbaik allahumma labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata, sauti ya juu kabisa kama vile mtu anaadhini, kwa sababu Jibril alishuka kumwambia Mtume, waambie hawa watu sahaba zako na uliokuwa nao ndio sauti zao. Illa fi awwali marrati fayusirruha nadiban, isipokuwa ile kwa mara ya kwanza ile ataweka chini chini, hali ya kuwa suna.
Baada ya kuhirimia tayari, alafu anasema chini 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 chini, alafu ikipamba moto sauti anapandisha juu huko. Wayundabu, na ni suna, an yadhkura ma ahrama bihi, kutaja kile ambacho amehirimia. Wasighatuha, na tamko lake hii talbia, labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka labbaika allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Wana maneno hayo, eh? Nimeitikia wito wako Mwenyezi Mungu, nimeitika wito wako, huna mshirika. Hakika ya neema, sifa na neema ni za kwako na ufalume, huna mshirika. Ndio maneno yenyewe hayo, unamtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimeitikia wito wako, nimekuja. Huyo kila anayekwenda kule maana yake ameitwa, na ukiitwa unakwenda hata iweje. Wa yukarriruha thalathan, atakariri maneno hayo mara tatu. Thumma yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallama, alafu atamtakia rehema mtume hapo baada ya kusoma mara tatu. Thumma yasalu Allah taala ridha wal janna, kisha atamuomba Mwenyezi Mungu radhi zake na kuomba pepo. Wal isti'adhati minan nari, na kujitaka hifadha na moto. Maeneo yote hayo. Thumma daa bima ahabba, akishamaliza hapo sasa ataomba yale anayoyataka ya nafsi yake. Hali ngumu kimaisha, sijui unaumwa wewe maradhi yasiyopona, kila ukimeza dawa huponi, naomba hapo. Wa idha raa almuhrimu, akiona mwenye kuhirimia, au ghairuhu, au yoyote, shay'an, jambo, yujibuhu au yakrahuhu, linalompendeza au linalomchukiza, qala, aseme labbaika innal aisha aishu al-akhirah, nimekuitikia ya Rabbi, maisha hasa ni ya akhira, sio duniani hapa. Kama akiona jambo limempendeza au limemchukiza. Allahu rasulu alam.
Watazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia kipindi cha darsa ambalo linakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darasa hili tunakuwa na Sheikh Nuhu ibn Athmani Bukurugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Kwa niaba ya wote ambao walioshiriki katika kipindi hichi, nyuma ya kamera tulikuwa naye kakaangu Abubakar Amiri, na mimi ni mtangazaji wako Mikidadi bin Abdallah. Panapo majaliwa ya Allah, tutaonana wiki inayokuja. Billahi tawfik. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.